Lakini kuna watu ambao tunaingia madhabahuni saa hii usiku huu, you are frustrated, umechanganyikiwa, umekasirika, mwingine mpaka dakika hii umekwazika. Yaani naongea na wewe dakika hii umekwazika, kifua chako kimejaa, umekwazika kwa sababu ya jambo ulilofanyiwa ama kwa jambo linaloendelea dakika hii hapo hapo tu ndani kwako, umekasirika, una hasira kali. Nataka tuende mbele za Mungu, mwambie Mungu akusaidie namna ya kuililizi hiyo hasira ili kusudi usiku wako usiwe usiku mbaya, usiwe usiku mzito. Biblia inatoa ruhusa ya watu kuwa na hasira, lakini hairuhusu jua kuzama ukiwa na hasira. Jua likizama ukiwa na hasira, wewe unageuka kuwa yule wa kitabu cha Mhubiri kwamba hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Wote tunaruhusiwa kuwa na hasira, wote tunaruhusiwa kabisa. Biblia inatoa ruhusa, inasema muwe na hasira, lakini msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu haujawatoka. Kwa hiyo muda pekee ambao unaruhusiwa kukaa na hasira ni kabla jua halijakuchwa. Jua likichwa na hasira haijakutoka, wewe sasa you deserve ama una fit kwenye andiko lile linalosema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu.